Kambi sasa leo tarehe 27 mwezi wa 3 2023 imeanza rasmi na imeanza kwa mafanikio makubwa kwa sababu tumeona idadi kubwa ya wagonjwa, wateja wamefika hapa wakiwa na matumaini makubwa ya kupata masuluhisho, na hadi muda huu wa mchana ambao tunazungumza, taarifa nilizonazo ni kwamba zaidi ya watu 120 wamekwisha kuonwa na wanaendelea kuonwa, na hiyo ni kwa sababu tu watu walipata miadi. Kuna watu waliweka miadi kwa maana ya appointments walikuwa wameweka, na pamoja na hayo lakini tayari imeshazidi ile miadi, tumeona watu kama karibu mara tatu ya watu ambao tutarajiwa kuona kwa siku ya kwanza. Kwa hiyo kambi imeanza vizuri na mpaka sasa kuna mwelekeo mzuri kwamba kambi hii itakuwa mafanikio makubwa, na tutoe nafasi hii pia kuendelea kualika wananchi wote wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ambayo tumeitangaza, pamoja na wananchi wote wa nchi yetu wafike hapa kupata matibabu hayo, kwa sababu hapa ni kambi maalum. Kwa hiyo watu wanaonwa kwa kasi kubwa, kwa ubora mkubwa, na huduma zinatolewa haraka sana, ili kwamba tuendelee kuona watu wengine. Na tunafanya hivi Hospitali ya Rufaa ya Nkinga tunafanya hivi kwa sababu kwanza taasisi hii ni taasisi ambayo inamilikiwa na kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT, ambayo kazi yake kubwa ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wake, na ndio maana taasisi hii ipo katika maeneo ya vijijini, maeneo ya ndani kabisa kule kwa watu ambao hawafikiwi na huduma bora sana kulingana na mazingira walionayo. Lakini pia wengi wa watu pia ni watu ambao labda tuseme wako katika mazingira yasiyo rafiki, tunaita disadvantaged people. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kupeleka upendo wa Mungu kwa watu wote, na ndio maana taasisi iko hapa. Kwa hiyo kambi hii inavyofanyika hivi ni kuendeleza wito huo au utume huo wa kanisa wa kuwafikia watu wa Mungu, kuwapelekea upendo, kwa kuletea matibabu bora, matibabu ya kibingwa na bingwa bobezi, matibabu ya kisasa kabisa ambayo yanaweza kupatikana katika kijiji hiki cha Nkinga. Haya matibabu yangeweza kufuatwa katika jiji la Dar es Salaam au hata nje ya nchi, lakini yanapatikana hapa. Kwa hiyo kanisa linakuwa limetimiza azima yake ya kuwafikia watu wa Mungu na kupeleka upendo wa Mungu kwa watu hawa. Lakini tunafahamu pia kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Rais shupavu na jasiri Dr. Samia ina mpango wa kuwahudumia wananchi wake, kuwafikishia huduma bora kabisa za afya wananchi wote wa Tanzania. Sio tu wanaoishi katika miji mikubwa, sio tu wanaishi katika mazingira ambayo labda kuna maendeleo makubwa ya huduma za afya, lakini pote. Kwa hiyo tunafahamu serikali inaendelea utaratibu wake kujenga vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali za kanda. Lakini pamoja na hayo inafanya kile inawezekana kwamba wananchi wahudumiwe. Kwa hiyo sisi tunaposhirikiana na taasisi ya mifupa ya MOI tunafanya jambo zuri kuisaidia serikali kufikia azima yake ya kuwapatia wananchi matibabu bora kwa bei nafuu. Bei nafuu kwa maana kwamba kiwango nafuu, kwa sababu hawapaswi kwenda mbali kulipia nauli au kupata fedha nyingi za kujikimu kule wanakopata matibabu, wanapokea hapa hapa kijijini Nkinga.
Na tumepokea madaktari bingwa watano, tukiwa na daktari bingwa wawili wa mifupa na mambo ya ajali, orthopedic surgeon and traumatology, lakini pia tumepokea madaktari bingwa bobezi kwenye upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu wawili, lakini pia na daktari bingwa wa kutoa dawa za usingizi na vyumba vya wagonjwa mahututi, na wataalamu pia wengine wawili, wauguzi wabobezi katika mambo ya theater kwa ajili ya kuhakikisha operation zote zinaenda vizuri. Na tunashukuru Mungu, mwitikio wa jamii umekuwa ni mzuri, wagonjwa wameweza kufika, mwitikio ni mkubwa, na tunaona watu wengi wanakuwa na matatizo makubwa sana kwenye magoti, nyonga na migongo. Lakini pia tumepokea wagonjwa watoto hasa wenye vichwa vikubwa au wamezoea kuita vichwa maji na migongo wazi pia.
Tumekuja hapa kufanya kambi maalum kushirikiana na madaktari wa hospitali ya Nkinga hapa mkoani Tabora, ambako katika kambi hii tutaona wagonjwa wenye matatizo ya mifupa, wagonjwa wenye matatizo ya ubongo, wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya fahamu, wagonjwa wenye matatizo ya mgongo. Tunatarajia kuona wagonjwa wengi na tunatarajia pia kufanya operation katika kambi hii. Baadhi ya wagonjwa ambao tumewaona tutawafanyia operation kesho, ikiwa ni pamoja na mgongo wazi, mifupa mirefu, mfupa wa mguu. Pia ni wagonjwa ambao wenye matatizo ya vichwa vikubwa ambao tutawekea mipira ile ya kutoa maji kichwani, wote tutawafanyia operation kesho. Wagonjwa hawa wanatoka mikoa mbalimbali, kuna wanatoka mikoa ya Shinyanga, kuna wanatoka mikoa ya Tabora hapa hapa, kuna wanatoka Singida, kuna wanatoka Kahama. Kwa hiyo kambi hii itaendelea kwa muda wa siku 5 mpaka siku ya Ijumaa tutakuwepo hapa. Kwa hiyo tunazidi kuwahimiza watu wanaokaa karibu na hospitali ya Nkinga waweze kufika katika hospitali hii kwa matibabu. Tuko hapa kwa siku 5 kushirikiana na madaktari wa hapa na timu nzima ya hapa kwa ajili ya matibabu ya namna hiyo.